Wakati dunia ikiadhimisha siku ya uoni, idadi hiyo kwa Zanzibar inahusisha wale wenye tatizo la mtoto wa jicho, presha ya macho na uoni hafifu. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya uoni yaliyofanyika kijiji cha Nungwi, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma pia ameiomba Wizara ya Afya kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na matatizo ya macho kama ilivyofanikiwa kumaliza maradhi ya vikope.
Wataalamu wa afya ya macho nchini kwa kushirikiana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO pamoja na taasisi mbalimbali duniani kote wako katika harakati mbalimbali za kupambana na changamoto za kukabiliana na kutafuta sababu za ufumbuzi wa matatizo ya macho. Sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kitengo cha matibabu ya macho cha hospitali ya Mnazi Mmoja ama cha Wizara ya Afya pamoja na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu ambao wanashirikiana nasi serikali katika utoaji wa huduma hizi na kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanaboresha huduma katika nyanja zote ikiwemo hospitali, vituoni pamoja na zile huduma masafa, yani outreach services.
Mratibu wa kitengo cha matibabu ya macho Zanzibar amesema ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha anathamini na kutunza afya ya macho yake kama kauli mbiu ya maadhimisho hayo inavyosema kuwa yapende macho yako.
Tunaomba sana tusidharau, kwa sababu jicho ni muhimu, kama ujumbe tunavyouona hapo, love your eyes, yapende macho yako. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue jitihada kubwa katika kuyahifadhi, ndio kuyapenda wenyewe. Tusafishe macho yetu, yaani usafi ni muhimu, kutumia dawa, kuprotect vile vile mwanga wa jua, vumbi, pamoja na wale wanaotumia zile shughuli zao kwa ajili ya kufanya kama welding au uchongaji.
Mdau anayesaidia huduma za macho Tamira Riami ameziomba taasisi mbalimbali kushirikiana katika kusaidia sekta hiyo, huku wananchi wakishukuru huduma hizo kuwafikia karibu na maeneo yao.
Ziwe endelevu hizi huduma, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wameridhika, na waliokuwa hawajaja basi tunahitaji waje na wajisogeze.
Maadhimisho hayo yameenda pamoja na uchunguzi wa afya ya macho na kutolewa miwani. Nasra Hadhir, ZBC.